Endelea na muujiza Mungu aliyotutendea kwa mtoto wetu wa tatu Meshak, na wewe ambaye unaendelea kufuatilia ama wewe ambaye umeona siku hii ya leo, basi rudi nyuma kwenye A, alafu ukiingia B ndio utajua tulianzia wapi na tunaendelea kwenda wapi. Nashukuru kwa kuendelea kunisikiliza na kuendelea kuwa pamoja nami. Basi tuendelee. Ni kama sisi tuliwaambia kwamba mimi niliwaambia kwamba labda wajaribu kupima, labda wajaribu kunipima, labda waone kwa sababu gani ilikuwa inaleta shida, kwa sababu tulikuwa katika ile hali ya protection, ya kujiprotect na ujauzito. Kwa hiyo haikuingia kwenye akili, haikuingia kwenye mawazo kwamba inawezekana ni ujauzito ama hizi dalili ni za ujauzito. Haikuingia kwenye akili, haikuingia kwenye akili kabisa, haikuingia kwenye akili kwamba inawezekana ni ujauzito, kwa sababu tuna imani na kile tunachokitumia. Nilikuwa natumia sio vidonge, nilikuwa natumia loop, ile copper T loop, na dalili zote ama vipimo vyote vinavyotakiwa ujipime na ujue kwamba ipo na iko salama, ilionyesha salama. Kwa hiyo nikawa hatuna wasiwasi wa haraka wa kujua kwamba yawezekana dalili hizi zikawa ni dalili za ujauzito. Kwa hiyo sisi tunapambana na malaria tulioambiwa na daktari, malaria sugu na typhoid. Kwa hiyo nikawa natumia, kumbe ni mjamzito. Na sasa zile dawa kwinini, kwanza nilianza na chloroquine kwa siku 5, mambo yakaendelea kwa mabaya. Nikaja kwinini nazo kwa siku 5 na madawa mengine ya typhoid, na sijui kama kweli nilikuwa na typhoid, sijui. Kwa hiyo zile dawa zikawa zimenizidi kwenye mwili na zikawa kama mimi natumia dawa za kwenda kutoa ule ujauzito nilionao, na ikawa inapambana kutoa ule ujauzito na inapambana na nguvu ya mwili wangu. Kwa hiyo nikajikuta sasa naanza kutoka ngozi kwenye mwili, miguu, uso, mikono, ngozi zinatoka zinasimama. Yaani ungeniona ungeogopa. Lakini sisi tumekazana tu na hospitali, tumekazana tu. Lakini siku moja mama mmoja akaniambia, Mama Mike, inawezekana wewe ni mjamzito bwana. Namwambia hapana, sina ujauzito kabisa, kwa sababu lupu ipo, kila kitu kipo. Sina, ni tu malaria, nashindwa kuelewa imekuwaje. Akaniambia lakini mi ningefikiri ungepimwa vipimo vyote. Namwambia vyote vimepimwa. Ananiambia lakini kuna dokta mmoja anaitwa Dr. Berege, sasa hivi sijui kama bado yupo ama alishafariki siku nyingi, samani, Mungu nisaidie, sijui, lakini kama nilisikiaga kitu kama alihamaga akaenda Mwanza, na siwezi kuzungumzia zaidi kwamba yupo ama hayupo mpaka leo, na kama yupo Mungu akubariki, uliokoa maisha ya wengi. Alikuwa na dispensary yake. Yeye alikuwa ni mtaalam, ni gyno wa wanawake. Kwa hiyo akaniambia nenda kwa gyno uka aone ni nini kinachoendelea kwenye mwili wako. Basi mimi nikafunga safari siku hiyo. Sasa hiyo fikiria nimekaribia miezi 4.
Miezi 3.5 hivi, miezi 4 bado haijakamilika kabisa, kama miezi 3.5 hivi. Na unajua miezi 4 mara nyingi anakuwa ni mtoto kamili, na miezi 4 unaanza kusikia mtoto akicheza tumboni. Lakini hapo ilikuwa sijasikia kitu chochote. Tunaenda miezi 4 mimi sijasikia kitu chochote. Na basi nikaenda huko kwa huyo dokta nilioelezewa, na namshukuru Mungu nikampata, nikamweleza hali yangu ilivyo. Nikampa historia, nipe historia yako. Nikamweleza historia tangu ugonjwa malaria na typhoid ilivyoanza, nikamwelezea kila kitu. Akaniambia okay, kitu cha kwanza utapima mkojo, nenda kapime mkojo. Hakuniambia vipimo vingine vyovyote, aliniambia tukapime mkojo. Nikaenda nikapima. Kurudi majibu baada ya muda mfupi, majibu kuja, akaniambia wewe ni mjamzito, tena sio mjamzito wa mwezi, wewe ulikuwa hujui? Hapana, nilikuwa sijui. Na kwa sababu nilikuwa sijui, ni kwamba mtu anaweza akajiuliza, kwani ulikuwa upate periodi zako? Baada ya kuona periodi mwezi huu haikutoka, mwezi wa pili mwingine haikutoka, unaenda kuingia mwezi wa tatu, kwani wewe hukuweza kuhisi kwamba inawezekana ni ujauzito? Periodi zilikuwa zinatoka, sababu dawa nilizokuwa nazitumia zilikuwa ni kali. Mi niliona period, japo ilikuwa sio period ya kawaida, japo ilikuwa ni ya tofauti, lakini katika utofauti huo mimi najua ni dawa. Katika utofauti huo najua hiyo malaria na hiyo naniyo typhoid ndo vimekolea, vimebadilisha hata mwendo wa mwanamke. Basi bwana, mimi nikapimwa, nikaambiwa wewe ni mjamzito. Nikamwambia lakini ninayo kinga. Wakasema ndio, hata akanipima akaniambia hata mimi naiona, lakini haina 100% kwamba unaweza usipate ujauzito. Unaweza ukapata ujauzito na ukiwa nayo hiyo. Sasa nafikiri kuna wenzangu hapo atasema yeah, sasa itakuwaje? Usiogope, hiyo ilikuwa ni safari ya Gladness. Hatujui safari yako. Kwa hiyo Dr. Berege akaniambia kwamba wewe ni mjamzito wa tena, na tunavyopima inaonekana ni wiki kadhaa, kwa maana ya kwamba inakwenda wiki kama 10 na kitu hivi, kama wiki 16 ama sikumbuki, ilikuwa ni mwaka 80 na kwa 86, kwa mwaka 86 nilikuwa katika mapambano hayo. Kwa hiyo nikaambiwa mimi ni mjamzito, sasa usitumie tena hizo dawa ulizokuwa unatumia, acha kabisa. Akanipa dawa ambazo ni za kusafisha damu, kusafisha mwili na nini, ili mambo yaende sawa. Nikaanza kutumia hizo dawa tena, nikaachana na zile za nani za kwinini za malaria sugu, nikaachana nazo. Sasa ninakunywa dawa za kusafisha mwili, damu. Imagine huyo mtu amekaaje? Nilikaa kama kituko. Nilikuwa kituko fulani hivi. Si tunakazana tu, tunamuomba tu Mungu jamani. Mungu, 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 Mungu. Okay, sasa tumeshajua kwamba ni mjamzito. Oh, Mungu, Mungu basi utusaidie. Ilivyofika kwenye miezi 4 na baada kama wiki 2 hivyo nimepewa hizo dawa miezi 4, ana aliniambia itakuwa tu sawa, na lupu itakuwaje wakati wa kujifungua, itatoka wakati mtoto anazaliwa, inaweza ikatoka naye, ama isipotoka basi, isipotoka wakati mtoto anazaliwa inaweza ikatoka wakati wote kuanzia sasa hivi. Kamwambia sawa. Baada kama imepita wiki moja hivi ama siku 7 baada ya kuanza kutumia hizo dawa nilizopata kule, na nikiwa najijua sasa mimi ni mjamzito bwana, hali iligeuka ikawa mbaya sana, mbaya mbaya mbaya, ya maumivu makali kama mtu anayetaka kujifungua. Basi Tulichofanya, tulisema hatutaingia tena hospitali yoyote mahali hapa, tutakwenda mpaka hospitali inayoitwa KCMC ambayo iko Moshi. Moja kwa moja tukaenda kule, nikalazwa. Baada ya kulazwa, nikakutana na daktari siku hiyo, akaniambia kesho niingie kwenye vipimo. Nikaenda kuingia kwenye vipimo, akaniangalia ultrasound, akaniangalia, ikapita, hakuniambia kitu chochote. Jioni sasa daktari akaja special kwa ajili ya kuongea na mimi ofisini kwake. Kwa hiyo akaniita ofisini kwake, akaniambia, Gladness, una mambo mawili. Jambo la kwanza, mtoto ni ujauzito ulionao uko hatarini. Yaani tulipokupima ultrasound inaonyesha mtoto amesha ni kama anatoka kwenye nyumba ya uzazi. Kwa hiyo wakati wowote unaweza uka abort huyu mtoto. Lakini kuna mambo mawili. Sisi tunaweza tukakusaidia kesho asubuhi kufanya hilo, kwa sababu ni hatari. Ni hatari kwa maisha yako, kwa maisha ya huyo mtoto ama na maisha yako pia ni hatari. Kwa hiyo sisi tunaweza tukafanya hiyo kazi kesho asubuhi. Vinginevyo kuna dawa. Kama utakubaliana na sisi, kuna dawa, na hizo dawa utakapoanza kuzitumia kwa kweli zitakupelekesha, zitakupelekesha. Nikamwambia dokta, zitanipelekesha tena dawa badala ya kuniponya? Akaniambia, yani hiyo sio uponyaji, hiyo tunaokoa. Sasa ni mawili, we uchague hiyo dawa, hizo dawa unywe, na utakunywa kwa siku 7. Lakini once utakapoanza kutumia hizo dawa utasikia kizunguzungu, kwa maana ya kwamba hutatoka kwenye kitanda, utakaa kwenye kitanda, na mambo mengine yatakayofuatana na hizo dawa. Ni dawa kali, lakini tunaamini kama utazitumia kwa uaminifu kwa siku kama 5, siku ya 6 ya 7 mtoto atarudi kwenye sehemu yake na mtoto ataendelea kukua. Lakini kama utaona hiyo nayo itakuwa ni kitu kigumu sana, basi asubuhi unahitajika theater. Nikamwambia dokta, mimi ninachoamini kwa Mungu hakuna bahati mbaya. Kwa mwanadamu ni bahati mbaya imenipata, lakini kwa Mungu mi naamini hakuna bahati mbaya. Ila uwezo wote mpaka mi nikatoka Arusha nikaja hapa, uko mikononi mwako. Kama unaona mimi niko tayari, kama unaona hizo dawa zitanisaidia kurudisha mtoto wangu katika nyumba ya uzazi, yani mtoto wangu atarudi awe salama na akue mpaka nifikie wakati wa miezi 9 kuzaa mtoto, mimi ningetamani hiyo njia. Ningetamani hata kama nitakunywa hizo dawa niweje, ningetamani hivyo ili mtoto alindwe, kuliko kuchukua tu ile hatua ya haraka ya kusema kwamba niingie theater na nisafishwe. Ninaamini kwamba Mungu ana kusudi na huyu mtoto. Ninaamini sio bahati mbaya. Unajua wanawake mnaopata ujauzito na ukaona hii ni bahati mbaya, hii ni kama sijui ni kitu gani, unajisikia vibaya, unakataa, sio vizuri. Sio vizuri. Kama ulipata na ukuwa una mpango nayo ama una nini, lakini tayari ulipata, kumbuka huyo ni kiumbe. Kumbuka huyo ni mfano wa Mungu. Kwa hiyo tafuta njia yoyote, hata ya maumivu, hata ya nini, we acha huyo mtoto akue. Acha huyo mtoto akue. Usikimbilie njia ya kusema isafishwe, isafishwe, iondolewe, ama nipeni dawa niondoe. Mimi niliomba dawa ambazo zitanifanya vibaya, vyovyote walivyoniambia vitanipelekesha. Unajua daktari akikwambia kitu ni kina ukweli, akikwambia itakupelekesha ni itakupelekesha kweli. Nilikubali na daktari, tukakubaliana, nikaanza kutumia zile dawa. Siku nilipotumia dawa hizo, siku ya kwanza, ya pili, yale magorofa ya KCMC, magorofa ya hospitali, popote pale mlipo na mahospitali, kama ni Muhimbili, kama ni wapi, yale magorofa yote unayoyaona Yaligeuka mimi yakawa nayaoneaga huko juu. Mimi nimelala kwenye kitanda, lakini magorofa mimi nayaona huko juu. Hata nikiangalia naona gorofa iko huko juu na mtu yuko huko juu. Gorofa ile na mtu yuko huko juu, mimi niko chini. Eh? Hiyo ni siku ya pili. Kumbuka kuna siku ya tatu, kuna siku ya nne, kuna siku ya tano. Nilipita katika mapito hayo, na madaktari walikuwa wanakuja kila wakati wananiuliza unaendeleaje? Naambia zinanipelekesha kweli, zinanipelekesha. Unaona nini? Naambia mi naona magorofa juu. Wanacheka, naona magorofa yote haya yako huko juu. Wanacheka, wananiambia basi ukiona hivyo ndo unaendelea kupona. Na kumuita Mungu. Mume wangu alimuita Mungu. Nakumbuka kuna wakati fulani nilikuwa nimeenda kujifungua Mount Meru Arusha. Sasa tukiwa kwenye chumba mnakuwa wengi na kila mmoja na uchungu wake, kila mmoja analia kivyake, eh? Kadri ya uchungu wake unavyompelekesha, kila mmoja analia kivyake. Sasa mmoja akawa amesimama analia, ananiambia Mama Douglas, Mama Douglas, mwite Mungu wa Israeli, mwite Mungu wa Israeli, maumivu yamefikia mwisho, mwite Mungu wa Israeli. Sasa mi nasema Mungu, wewe uketie mahali pa juu, mguse, mwite Mungu wa Israeli, yani ndani ya yale maombi mi namwombea, nasema Mungu wewe uketie mahali pa juu, na mi mwenyewe niko na yangu hayo, tena nitakuja kuwaeleza. Huyo ni mtoto wa nne, nitakuja basi Bwana, mwite Mungu wa Israeli, basi na mimi niko. Mungu wa Israeli, shuka juu ya mama huyo, mguse, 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 lainisha maumivu hayo. Asante, asante Mungu wa Israeli amesikia. Jamani, sio ya kucheka, sio ya kucheka, lakini wakati mwingine yanakupelekea kucheka. Sasa na mimi kule KCMC mume wangu alikuwa nafikiri huko nyumbani anamuita Mungu wa Israeli na akawaambia watu wakawa naomba. Nakumbuka wakati huo Compassion International, jamani tulikuwa na familia, sijui kama bado hiyo familia inaendelea, Compassion International. Wakawa kwenye mikutano yao na nini wananiombea, wakaomba, wakamuomba Mungu na nini na nini. Nakumbuka, hapana, hii ya kuombewa na Compassion, ya kuombewa na Compassion nafikiri ilikuwa ni tatizo lingine. Hii ilikuwa ni tatizo lingine, hata watoto wote nilikuwa nao, hili ilikuwa ni tatizo lingine. Basi bwana, naamini ya kwamba mume wangu alikuwa anaomba sana kwa habari ya huyu mtoto wetu wa tatu, na baada ya zile siku ambazo madaktari waliniahidi, walikuja kweli kwa uaminifu na wakanikuta pale nikiwa naendelea, na nikapelekwa, nikaahidiwa kupelekwa ultrasound. Sasa jamani, si unajua tena inabidi tupate break kwa ajili ya episodi hii, lakini naamini ya kwamba kipindi kijacho nitamalizia hii story. Lakini kwa sasa hebu tafakari kwanza tangu nilipoanza, tafakari haya yote niliyoyaongea, alafu yatafune uone jinsi ambavyo mtu mwanadamu au mwanamke anaweza kupita kwenye magumu, na tutaona hatimaye ilikuwaje. Kufikia hapo, mi nafikiri mpaka kipindi kingine nitaendelea na ushuhuda huu na muujiza huu ambao Mungu alitutendea, ili ujue, je, nilimpata huyo mtoto?